Ni aje wazito, Alberto hapa, session nyingine ya Maisha States, Man Cave Talk. Mazee nimekuwa huko siku moja sijafika hapa hivi, imekuwa kama a couple of weeks sijaingia kwa Man Cave. Mpaka hata ndevu sijanyoa bana. Vipi lakini wasee mnaendeleaje bana? Kwa wale wasiojui, hii ndio Man Cave headquarters. Hapa ni mufanyanga Man Cave. Kuna ka studio hapa hivi, ka small studio hivi. Kuna treadmill huko nyuma, kuna na try ku blur background msione kile ina happen huko nyuma. Na ficha ficha ma details za hawa ama vipi? Hii ndio house tour. This is the best you can get for the house tour. Hapa hivi chini. So niko kwa basement, hii ni bedroom hapa. Hii hapa ni bedroom. Alafu if unaweza enda na walk out, hapo unaweza walk out hapa. Kuna kama kamlango hivi, kuna ma window. Ndio nimeifunga juu ya light. Alafu na ma lights hapa hivi. Naweza show, sijui ni show studio ama labda sasa kuona ama vipi? Sawa, nda make sure nimedo hivyo basi. So mazee, it's first time watching. Jina yangu ni Albert. Last name ni States. Nawaambia jina yangu ya mwisho mkitaka, by the way. Whoever who wants to ask niulize nakwambia. Si siri. Vile Mugo by Albo. Hii ni channel Maisha States. So nawaambia kila kitu mkitaka. Ndio hivyo basi. Sasa nimeona ni kitu kingine ya Man Cave. Imekuwa missing for a while. Hii weekend imekuwa busy kiasi, mazee niko na feel kama niko burned out kidogo. Hata sija post video by the way jana na leo nilisahau. Sikusahau, nimekuwa busy. Kuna wase wamenitumia ma applications zao za DV 2025. Niko na check mapicha na file ya watu wengine. Niko na do public service over the weekend by the way. Hata last week, hata ile wiki ingine. Nisema siwezi ambia tu watu kwa sababu I know the first time people hear information ni ngumu kuicomprehend juu kitu hujazoea sana. So mu appreciate mtu anasikiza information for the first time alafu ana take action. Au ni wase wako hata mimi sikuwagi hivyo by the way. Mu take time. Na take time before nishikanishe kitu ile ilikuwa imeandikwa before. So kama wewe ni mtu unakuanga mtu wa chap chap, ukisikia information for the first time alafu you take action, you're one of the chosen few. Mi sio type, mi ni msee mungojea kidogo, nikana hiyo nachelewa kidogo sasa, alafu before nishike rada. So nimeonyesha ndio video moja ya Man Cave imekuwa for a while. Sitarudi back to schedule sasa. I hope hakuna kitu kingine na happen ile na need kuni take time anymore. I hope so. Siko job leo by the way. Job imekaa imetulia kidogo juu hizo gari zetu za mzito sana. Ile zile ma tipper dump trucks zina do job, but hii yetu ile mrefu I do job. So kama niko home leo labda na do job kesho. I'll try ku rearrange job. Ni explain ama nini? Acha ni explain tu. Kuna job za summer, kuna job za winter. So job za summer ni wasako actively kwa construction site juu weather iko sawa. Ikianza kwa baridi, they focus on like zile ile kama development inafaa ku happen next year, wanaanza ile prep this year. Kama ile excavating a new site inaanza saa hii. So what they are doing between last week and this week, they are moving equipment from the active construction zone to the new development area. Kitu kaa hiyo. So you take kama a week or so ku transition my equipment na ku change job. So tujakuwa job tangu Wednesday, Tuesday last week, kitu kaa hiyo. Tuesday, kitu kaa hiyo. Ni on and off. Hata kuna wasosha shut down tayari wamesema tunaenda Kenya sisi tumemaliza hii story. So na happen kwa home. But tuna newborn, sasa amelala na mother yake. So nimesema acha ni sneak in hapa ni dust off nini. The man cave ni dust off, nimekuwa na dust sana so many months. Ni kama tu video. Ndio hivyo bana. So madhara sijui nianzie wapi bana. Juu DV 2025 imeanza, tafadhali karibu kuisha. Leo ni Monday, kesho saa 6 time ya hapa kaput, inaenda hivyo hivyo. Ula haja apply naanza series next by the way. Juu nimeulizwa maswali mingi sana na wasee by the way. Kama wewe ni mgeni kwa channel huwezi jua. What happens ni ile most of the videos I do, I think so far ni kama nasema 80% of the videos I make ni request ya watu. Unaona? Si request yangu. Mudu vitu za watu. Hii ni it's a public service nini? Public service channel kitu kama hiyo. Whatever you want me to see, I mean you want to see, nda find out a way ndio nifanye kwa sababu najua kama mi si, I'm not that smart. No. Siwezi jua what somebody wants to see. Lazima mniambie ndio ni kwa oh that can na try kuwa. Kama kuna msanii aliniambia niende Duluth. Naweza sema jina yake. Alisema alipatia consent sijui. Nikienda nda mshout out, anajijua, nda mshout out nikienda Duluth. Enda Duluth, aliniambia enda St Paul ushoot. Nikienda St Paul nikapata huwezi fly drone huko. Hiyo ilikuwa request by the way hiyo St Paul. Lakini I think kuna way nilikuwa naangalia, there's a way naweza enda from the western side, wameallow kidogo tu. Nda try ku sneak in kana chukua huko hivyo alafu ni sneak in from a distance. So hii channel iko driven na requests.
Most of the time ni request. Mi sikuwagi na do video zangu. I mean, I do my own videos too, lakini hizo ni zile zangu za kama different cinema angles, kama ina make sense, yeah, it makes sense, vitu kaa hizo sasa. Lakini mostly mavideo zangu ni za request za masubscriber, au tuma kwa Instagram, kwa TikTok message, kwa email ama kwa comments. That's where I get all my materials from. Hata kuna questions they addressed in the last 3 months. Jilikuwa stories za ndarudi back to your schedule pole pole. Juu na DV na come nimeanza hii channel this year, by the way. Nimepost video ya first January 2nd, but ya mkuona hiyo ilikuwa nilibidi ni edit kidogo juu nilikuwa na test drive, but ile video ya first officially nimeipost on January 4th. Nilikuwa nimenona kiasi, nilikuwa nimenona nona, nilikuwa naingia diet program. I used to weigh 235 pounds last year September. Alafu by the time nianza ikaza 222 January, towards the end of January this year. Saa hii na weigh kama 182 leo asubuhi, tukaa hiyo 182 na checheza ile game, but my goal ni kufika 165, ni kuwa na range between 165 to 170 pounds. Kilograms ni kama 80 kgs, hata sijui poa conversion, kitu kaa hiyo 80 kgs, kitu kaa hiyo. Sina conversion side, I waste time bila kuangalia vitu. So that's the whole point ya nini, hiyo story ya niko kwanza hii nini. So sijai kuwa na time ya kuambia wase how to apply for the green card. Hii ndio this is my first year kwa hii channel, imeanza tu earlier this year, so I'm still, I'm not even one year old. Naona bado mimi na breastfeed as a age na tuna mtoi kwa hao, by the way. See, I understand your concept. Siko one year old already. Bado na kutembea. Si, hata sijaanza kutembea bado. Naona si kitu kaa hiyo. So leo kuna topic mingi naweza sema, lakini nimeona acha nitry ku answer questions za wasee. Ni kama a small Q&A, ku catch up na wasee, just they do man cave for a while. Ni hard ku do kama file ya wasee, iko so destructive. Pia mimi, okay, musema hivi, I'm a husband, I'm a father, naona, so kuna na responsibilities zingine. Siwezi do video kama hii ya one hour kama watu wako kwa hao. Juu utasikia kidogo hivi one minute, "Daddy, what? I need nini, daddy," hivyo ni every single time. Kuna anyway, so weekend imekuwa ni kama hard hata kupost video. Juu kama sahii nilifaa kudo man cave on Friday, nikaambiwa mother in law anakuja in town. So mother in law anakam, you know how that goes. Lazima tu prepare bed, tumpatie room yake, to make sure iko clean. Nilimpick airport kama 11 p.m. Usiku kabisa, usiku. Tulifika hapa kama midnight. Akalala, akaamka. The next day my sister in law akama akampick. Wanaishia kudo kitu fulani, sijui wanataka kudo movie fulani, so wameenda kama interview ya movie, kitu kaa hiyo, for a week. About story about, I think ni ya beekeeping, something to do with the beekeeping, au kama beekeeper wale ma-in-law wake. So amemuinvite pia kama kuongea kitu kaa hiyo. So she's gonna be there, up there for 2 hours from hapa hivi kwa kina wife two for kama one week, alafu weekend anarudi back. So tena atakama drop you hapa hivi tena nimpick nimpeleke airport tena, sijui ni 4 in the morning. Friday, Saturday asubuhi. So hiyo ina throw off vitu kidogo juu mudu ingi man cave before watu waamke, but if she is in the house akilala hapa, so siwezi do man cave. Huwezi kama uanze kudo video kama mtu amelala, unajua ni weird. So nampatia hiyo space. That's what happened. Lakini ime happen leo sijui job, nikasema, "Oh, acha ni catch up." Hii microphone inaanguka bana, sijui ni imeficha ficha wire hapa, by the way. Na vaa mawaya, by the way, move mawaya. Hii ni poa, iko na nini poa, ina cut off hizo ma sounds za barabara, fridge, heater, kila kitu. So ndio hivyo wasee, ramble yangu ndio hiyo. So nimekuwa nikiuliza maswali mob na wasee sana. Kuna msee ameniambia atakujua story ya how to apply for a visa as a like a B1 visa, ile ya visiting ile. Nikamrefer kwenda kwa nani, kwa Kenyan American Home, Owen. Owen amedo extensive library ya vitu kaa hizo, amedo mob sana. Mi sijali nikipatia watu shout out, hata si shout out nampatia. Watu mu watch lazima ni wa shout out. I mean, we're not competing. Labda tuna compete, mi sijui, but akona hiyo, but akaniambia hapana, they want my perspective. Nikisema wacha basi nimalize history ya green card juu inaweza kuwa inaweza ingiana, juu ni story ya green card uapply, alafu next ni how to apply for the visiting visa. Nishai go through your process, ndi apply ya kina mother na mbuyu akakuja hapa hivi, hata nikawa coach what to do and everything. So niko na a rough idea. I'll share my experiences na hiyo story. Ina make sense? Si ati mimi ni pro, I'll just share my experiences. Hiyo ndio idea basi. Alafu nyingine niuliza maswali mob sana, by the way, sijui kama nita go through my phone sahi ama nini. Alafu kuna msali aliniambia hiyo ni question moja. Kuna swali mingi ilikuwa niuliza, why does the GoPro overheat?
GoPro. Hata sijui, swali ni mingi, kichwa changu nataka kufikiria. Naona mpaka na brain freeze nikifikiria hizo maswali. Ziko phone. Kama ukinikia comment alafu nisi reply kwa hiyo comment yako, mui save. Wasawajui, mui save hata si answer kwanza mpaka ni address alafu ndio na answer. Kwa sababu it's a really good question. I mean, you see, huwezi answer na words. You guys are the ones that keep the channel going, by the way. Whatever, kama kuna kitu challenging, if I need to go ni do my homework, I go do my homework. Alafu na come na wa show. Naona kitu kaa hiyo. Utakujua vile mu shoot hii video, it's coming. Na make hiyo video about it, shoot. Sasa iko in a mess. Iko na mess sana. So difference ya camera, tuanze na difference ya camera. Nikirekodi kwa gari mostly kuna kamera moja inani face, yaani inani face hapa hivi niki drive. Alafu ile ina face barabara. Alafu ingine hiyo the third angle muweka kwa kiti ya nyuma, ile back seat pale kwa unajua kuna hizi viti hizi kama kuna left side hapa katikati kuna ile headrest. So kwa hiyo headrest hapo ndio muweka kamera hapa hivyo. Inachukua ile wide view. Alafu najua pia itaona kioo vizuri juu ni kamera ndogo, ni kitu iko hapa hivi nimebeba by the way, iko hapa ndo show. So siwezi drive, acha ni show differences. So na kamera kadhaa hapa hivi. Mtumie hii GoPro. So na hii GoPro, hii ndio mtumia. Hii ni GoPro Hero 11. Hii hapa hivi. Iko na ka light hapa juu. Acha nifunge macho, sijui hope mnaiona. Iko na light hapa juu. Hii ni light. Hii ni media mode. Alafu moja ya color coded, hii ni blue. Unaona hii blue? Kuna red na kuna black. So hii hiyo ka upside down hivi, alafu nimeiturn hivi. Sawa. So iko hivi na niangalia nikirecord. Unaona hivyo sasa? Hata nikiwasha utaona. Suppose niwashe hii GoPro. If you really wanna know. Iko hivyo, unaona? Iko na screen mbele. So si inaniona? Sijui kama mnaniona, hope mnaniona. Ndio hiyo sasa. Na ni record hivyo, najiona pia mbele. Alafu pia iko na screen mbele, unaona iko na double side, iko na screen mbele. Hapa ndio studio inakaa hivyo by the way. Najiona hivi ndio mnajiona by the way. Kama mjui, how do I see myself? Kuna light iko juu. Ndio hiyo basi GoPro. So hii GoPro jiko kwa media mode, hizi ni action cameras. Sawa, acha nizime. Hata si record na show tu, ni sample. Na izima hiyo beep, mtu aka beep ndio nisikie audible, ile kusynchronize audio na hiyo. So hiyo GoPro mtu bila ni face, juu kuna microphone iko strong, but mtu mie microphone pia. Juu sometimes truck iko very noisy, gari iko quiet kidogo. So hii ndio GoPro mtu mie kurecord. Tatu kama na 3 kama hizi 3. Kama utakuona hiyo video, kuna video niliwashow, nimeget hizi video tatu. The reason why I get 3 cameras ni ile consistency ya color science. Mwaga na do videographer, so iko very keen niki switch my camera ziko na the same color setup. The more similar cameras you have, the easier to edit. Aya, ile kamera mtumia sahi, hii ya Man Cave. Hii ni Sony FX3 na lens ya 24mm Sigma. Inakaa hii. Unaona hii? Hii. Hii ni 35mm. Hii ni Sigma though. Unaona ni Sigma. Hope mnaiona, hata sijui kama mnaiona. Na try, naficha macho ndio muione. Focusing. Ni Sigma kaa hii. Unaona ukifungua hivyo inakaa hivyo. Alafu whatever. So hii pia mu record naye hapa, lakini sijaifanyia hii Man Cave by the way. Mufanyia vitu zingine. I do other videos too. I'm juagi by the way. Not all the videos mu post kwa YouTube channel. Kuna wasababu atakadi, you get the point. I don't get paid yet. Sometimes I do get paid. Photography nini. So in 35mm ile 24 ma Sigma. I like Sigma kwa sababu ni cheaper kidogo compared to Sony G Master. Though niko na Sony pia, niko na Sony moja 50mm G Master. Hiyo ni ile top cream de la cream. Lens. Aya, kamera moja mtumia besides hiyo FX3 iko hapa hivi mnaiangalia, hii ni FX3 sasa. Hii iko kwa hao, ni very expensive, siwezi bring huko nje. Hii kamera ni kama plus tax ni 4200 before the lens. Ni very expensive by the way. Nili make investment na hiyo camera. I had to kwa sababu ya man cave. Hii ni kamera nyingine mtembea nayo. Hii sasa ndio ile ya mobile. Unaona hiyo? Iko na hizo ma pick design, hizi ni mahook. Na mahook hivyo. Una flip screen, iko na flip screen hivi. Kuiwasha ni hapa, so inakaa hivyo. Wasiwajui ndio hiyo. Naweza switch hivi. Muone. Sijui kama unaona reflection, maybe reflection ndio hiyo basi camera ndio hii. So hii ndio kamera mtumia. Iko na ND filter hapa, nimeflip kitu ndio ND filter ndio hii, unaona hii? Hii ni kama sunglasses. Iko na how many stages? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 stage filter. Unaona? Sijui kama unaweza iona, hata ni try kama ita focus. Sijui kama ina focus. I'm trying my best. Aya, hii ndio kamera mtumia. So hii kamera na GoPro, compare difference. GoPro ndio hii, kamera ndio hii. Unaona? Hebu angalia bulkness. Angalia bulkness. Nifunge macho. Sijui kama mnaona. Hiyo ndio difference sasa. Huwezi kuwa una drive gari na kamera kama hii na kuface.
I would love for that, by the way. I wish nitumie hii kwa gari. Itakuwa more clear, itakuwa kama hii. Unaona vile inakaa hivi sasa hii? Itakuwa very clear. But I cannot do that kwa sababu ni illegal kudrive kama you're filming yourself. The best I can do na hiyo filming ni ile kamera na give away. Hii na give away, by the way. Ndio hii hapa. Unaona? Unaweza usa na kamera ngapi? Wasa unajua Mungu na kamera mob, by the way. Na kamera kama ngapi? Tisa hivi all together. Ndio hii. Unaona hii? Hii ni Sony ZV1. Hii ni ya wife. I'm giving this away, by the way. 10K challenge. Hata kikataa ndaiuza, ntambuy nyingine. Ndio hii sasa, unaona hii? Hii inaweza ika kwa screen, but karao akini pull over. Unaona hii? Karao ni pull over ina charge, by the way, sasa hii niko na charge nipata imekufa. Iko hivyo, unaona hii ni ZV1 ya vlogging. Hii. Hata ni poa sana, iko na mpaka handle yake. Ndio hii handle. Sijui kama mnaona hivi handle ndio hiyo. So hii handle hiyo kama hapa chini. Ah, iko wapi ingi aje? Hapa hivi. Hivi. Hii ni vlogging setup full. Wasa wajui hii ni wasa wajui, wasa wanajua wanajua. Hii. Unaona hivi inakaa hivyo. Alafu hii ni kickstand pia. Unaona hivyo sasa. Hata nimeandika jina hapa nyuma, Dino Cave. Si yangu, unaona? Sasa nifunge macho ndio muione focus vizuri. Inakaa hivyo, ina kickstand. Sasa ina stand yenyewe kivyake. Unaweza ihold. Alafu ina mabuttons hapa mbele pia if you want to record. Hope unaiona mazera sijui. Hope mnaona. I hope so. Nachungulia, nafunga macho juu iko na eye out of focus. Ehe, ndio mnaiona. Ndio hiyo kuna record, picha, kila kitu hapa, ma controls. Hii ni kamera nyingine pia. Hii inaweza kwa screen kidrive, by the way. Perfectly. I can do that. The problem ni ile karao ni pull over. Hapa nina kamera hapa hivi. Hiyo ni tiko. I mean, mood I drive for a living. So sitaki kuget matiko unnecessary juu niko na film ya wase video. So the best I can get away with ni GoPro. So how do I do that? Before nianze kudrive, naanza camera ikiplay. So suppose nime drive for half an hour, just stop. Hii camera, action cameras, they last for maybe half an hour. Hizo die out. Especially kama kuna heat. Mu record na 4K. Everything is 4K kwa nini yangu. Ni change 4K about 2 years ago. Everything is 4K. All my videos ni 4K, by the way. Kwanza GoPro ni 5.2K. The highest possible quality. Unaona hiyo sasa? Juu GoPro sensor yake ni small. Hii ndio full frame, hii ndio full frame. Sijui naweza show full frame inakaaje. Hakuna haja kuifungua, acha niwache tu. Sina comparison nyingine ya APS-C. So hii ndio full frame camera. So siwezi weka hii camera kwa nikidrive unless nimesimama niko stand still, I'm not driving, kwa sababu I don't think you're supposed to drive while recording. Lakini kama kamera iko outside, kama mostly nikitumia nini camera, mutumia app. GoPro iko na app. So tuna camera 1 up, camera 2 up, camera 3 up, kitu kama hiyo. Alafu sasa ina pick every, nataka kwa show, kwa make hiyo video ni wa show, nita insert mahali hapa muione. Ina control kamera zote. Unaona sasa? So kuna ile camera 1, 2 and 3. Alafu kuna hii camera na camera 4 GoPro na moja pia GoPro Hero 8 nibaki nayo. Niko na GoPro Hero 8 kama ngapi? 5 hivi, nikapatia bro zote. Nikampatia Hero 9, nimpatia kila kitu. Mu upgrade equipment after a while. Why do I do that? Kwa sababu nikitumia credit card au nipatia cash back. So hiyo cash back, because it's not my income directly, mu spend kwa vitu kaa hizi zile zangu, zile things that I want, not things that I need. The things that I need lazima ni account for that. Hiyo ndio difference juu hiyo ndio part ya kufile taxes kwa small business. Lazima u declare exactly what you're doing with the money. Mbona hii microphone naanguka na hii ni kitu si strong sana, hata sijui. Then try kuadjust. So ndio hivyo sasa. So hii ni kitu kaa mambo ya makamera. So ukitaka kujua vile mu record, that's why ina overheat. There's nothing I can do iki overheat kwa sababu iko siwezi, you can, kuna solution fulani niona kwa nini, kwa hawa self fly ma pilot channel fulani ito nani mse Sam Choi. You click, kuna clip fulani una clip hivi kwa dashboard, alafu unaekelea camera juu. Nime order, itakam next week hivi. Na try na hiyo pia ile in case camera ikiisha naweza plug in wire ama kitu kaa hiyo, hata charger ya phone, kitu kaa hiyo, juu ni type C, USB type C. Na type C hapa, hata sijui kama type C. Naweza, oh, na charge naye hapa hivi sasa hii. So hiyo ndio mudu naye. That's why camera ikizimika there's nothing I can do. Kuna msa ameniomba hii kamera, amesema nimpatie kamera ina overheat. So juu ameuliza, niki upgrade namkumbuka. I mean, I have to. Ameuliza. Yeah. Nikasema ask and you shall be given. Si kila mtu, yani ni ile I mean, you know what I'm saying. Mu feel poa kama, by the way, hata sijui nimefika wapi, naongea tu na ramble vitu hata zina maana. Anyway, ama sijui mna get point. The point ni ile mimi nimekam huku na green card. By the way, nimekam huku na green card. I have 100%. Sikwambii kitu sijafanya. I don't know who else amekuja hapa na green card, watawaambia kwa channels zao. Mimi nimekam huku na green card, nili apply, ilikuwa DV 2007, DV 2007 ilikuwa 2014, no, 2004 nikiapply hiyo kitu. Nikapata namba yangu ilikuwa 135, kitu kaa hiyo. 135, way out kwa only 55,000. So namba yangu ilikuwa iko way above. So what happens ni ile wale wasio qualify kupata manamba wana try ku move mpaka ile namba imefikiwa. So they never got to me, by the way. Sikupata hiyo green card. Ni apply 2003, kitu kaa hiyo. Ilikuwa DV 2005, 2005. I never got it. So kungojea ngojea hiyo 2006 siku apply juu kasema nangojea ingine labda i come through. Nikaona, hey, haiwezi come through. Kama ameenda two cycles, haiwezi come through. Nika apply DV 2008, I think ilikuwa 6 na 8, kitu kaa hiyo. 008 imenileta hapa. Namba yangu ilikuwa sijui ni 22,000. Hiyo iko hata within ile limit ya 55. I knew I was gonna get it. Nilikuwa so nini excited, sikuambia mtu, by the way. I didn't tell anybody. Not even my parents, my mom, sikuambia mtu yote kwa sababu sasa kasema kila siku, "Albo, ni aje? Mbona hujaenda bado? Mbona hujaenda majuu? Ni aje Albo? Bado uko hapo, hujaenda majuu?" Ilinisumbua kichwa sana, by the way. Kusema the next time ni wiki, sikuambia mtu, by the way. The only friends walijua ni sasa nikiwa naenda airport. A week before niende airport niliambia wase naenda States. Kudu nini? Nikamwambia sasa nataka kusoma. Ilikuwa green card, by the way. So when I came here nikakaa one month, nikapata social security, nikaenda chukua state ID, nikaanza job within 2 months hivi. Juu nibidi ni move, nilikuwa naishi place inaitwa Egan. Sijui wapeleka huko, ndawapeleka huko pia. Alafu nikahama Hopkins. Sikupeleka hiyo hao pia. I think nawapeleka. Iko place different. Na Kuzo alikuwa huko pia. Kuzo kameshakaa hapa one year. Alafu pia Caesar akahama from Tennessee akakuja hapa Caesar. Caesar Mbigi, na Caesar Mbigi pia alikuwa hapa amekaa kusoma yeye. Yeye alikam first by the, alafu mimi nikamfuata. So juu kama Minnesota nikasema I want to be close to my sister. Family ni muhimu. Ndio nikakam hivi. Ni great in testimony, by the, I'm not kidding. Mkiangalia hapa hivi nimekam States. Mimi sijakam, sikukam nikawa msee. Ndio wife ni Mgoso, by the way. Wife ni Mlami, but hakunipatia pepa. Alipata kama na mtoi already, niko na established, niko na business. Alinipata kama niko na kila kitu. Naona. She was willing to be with me despite having a child out of wedlock. Kitu kaa hiyo. Kwa sababu alisema ati nisifai kuongea mambo ya ex wangu, hiyo story. I don't even know what to respond. Sababu si ati ni ex yangu. The reason why jina yake nani, namtaja, hakuna haja kumtaja. The reason why napatia na example ni ile I use my example because that's what I know best. I don't have to think about it. I use my example kupatia wasee ile information they can borrow from my example alafu wafanye the same thing. Nikiwaambia, "Hey, wasee, apply green card." Why am I saying that? That's exactly what I did. I applied for the green card. Nika end up wapi? Hapa States. Kenya shillings millionaire. Mi ni millionaire Kenya shillings. Hata mimi labda millionaire in a month. I don't even know. Sijui hiyo conversion rate. That's true. I'm not kidding. That's true. Why? Because I got a green card. Mi ni msee ni grow up, nimezaliwa Pumwani Maternity Hospital. Bado iko? I think bado iko. Pale Pumwani pale karibu na Starehe. Alafu nika grow up Eastleigh karibu na airport pale zina take off pale. Sijui tuangazie hiyo place, ile fence, sijui kama Moi Air Base hapo hivyo. Niko naangalia ma planes zikitake off kila siku. Yani kwa ile runway before ziende. Hapo niko naishi hapo na Mbuyu. Ndio karibu sijui siku moja karibu si zaibiwe na mtu, tukahama Eastleigh 7th Street. Tukaenda sijui ni section 3 Eastleigh, tukarudi hapo 2nd Avenue Eastleigh, south of Garissa Lodge, I think. Alafu tukaenda Umo, nikaenda kuishi na auntie South C, nikarudi Umo tena, kakam States. Oh, Mbuyu alienda kudo job Kisumu pia, Kisumu, Kenya Pipeline. Unajua ile pipeline ile ya mafuta ilikuwa from Nairobi mpaka Kisumu. Akamove kwenda fanya kazi Kisumu juu ya Kenya Pipeline. Mafuta. That's it, that's my story. So siwaambii story ya TK ku happen. Ni green card nili apply. Sasa niko hapa hivi. No, nimekaa hapa kama 16 years. Na watu wangapi? Four kids. No. Hata wife anataka one more. I don't even care about kids. Ati, oh, iko uchumi ni uchumi what? I don't really care about the uchumi. No. Mimi na survive tu, mimi sijali. It doesn't bother me anymore. Kitu kaa hiyo. Yaani ile unakuwa na hii kwa sababu unajua hata mimi kukua hapa saa hii, it's a privilege. What are you guys talking about? Hata kuongea na nyinyi hapa saa hii ni privilege. This is not even me. Hata hizi scratch surface. Scratch iko wapi? Ni scratch kitu. Na notebook hapa, by the way. Scratch. This is not scratching the surface. This is, I know I'm not supposed to be here. Sijui kama get your point.
I'm not supposed to be here. Niliapply tu green card kaji end up kwa hapa hivi. Hata kudo YouTube, I'm not supposed to do this. Hii nimeanza kama mchezo, nisemaje? The reason why I started YouTube hii Maisha States ni ile niliwatch video ya Ibrahim Onami huku US. Nikawatch huku UK Timo. That's why mpaka mwataja mpaka leo. Huku Saudia ule Ali Sadiq. Alafu huku Italy Alfredo. Alafu nani mwingine nimesahau moja. Huku Germany Roger. Roger lu anajijua Roger mpaka leo by the way. Unaona? Roger. Hao ndio wasee wameni-inspire kusema kama wasee wanaongea Kiswahili alafu wana show place wanaishi. I was already a YouTuber by the way. Niko na hiyo Al Haul ya trucking. Lakini ya trucking niko na doing ile faceless channel. Niko sikuwa na guts za kuwa on the camera. Nikado ma videos za trucking na explain vitu kama nini without showing my face necessarily. The moment ni show face yangu hivi, video moja ya Volvo truck before ni buy, wale wazungu wako wamesubscribe wakagundua, hey, huyu msee ni Mwafrika, wakaunsubscribe wote. Nilibaki na kadhaa tu. Kuna wase wale wananijua personally, wananijua kabisa, si job na hao. Hao ndio wamesubscribe by the way. But wase wengi wale wangoso waliona, hey, msee mweusi. I think kwa time ile the Trump alikuwa president, wali unsubscribe wote. Nilisikia katika sababu kapata nini subscribers zimeenda whoop, chini. Kuangalia vizuri kabisa, oh, ndio wale wase waliona, oh, kumbe huyu msee ni mweusi, hatukuwa tunajua. Akaongea kama mgoso, nikaona ah. Kwa hivyo ni hivyo kamkwele kaona, oh, kumbe hata historia ya niche ya YouTube iko na hiyo ukabila. I mean, kana hiyo whatever, rangi rangi ukabila hiyo. Nikaona ah, if it's like that then wacha nianze Kiswahili. Narudia English pia. Aim yangu ni ku reach the whole of Africa. But nilisema kama naanza, if I'm going to give value, wacha nianzie wase wa home, wase wa mtaani. Mse anaweza relate. Mse wa Eastleigh, mse wa Pumwani, mse yani Kenya in general, Tanzania, Uganda, Burundi, mtu yote anasikia Kiswahili. Somalia, unaelewa Kiswahili, utaangalia hiyo value useme I can do this too. Kuna waseme kama mimi hapa. The only problem, they do video bado by the way. They haven't really done any video yet. But wako hapa. So mimi sema let me be that guy. Niangalia Ibra kidogo kwa sababu Ibra everything anafanya I can do it too from a different perspective. Ibra ni mfani, unajua Ibra ni natural comedian. Mimi si comedian, mimi tu labda na information tu. Unaona? Kama niko na kuna humor kwa hii channel, ni ile kidogo kidogo tu, ile chumvi ile ya kidogo kidogo tu. Hiyo ndio humor. If you find me funny, hata ni kama I'm flattered. Mimi hata sijui kama ni funny. Niko tu, unaona? Information ndio niko nayo more. Juu I had to learn, nigundua I think when I was 32 years old, nikagundua if you want something for your life to change, you're responsible for the change that you're going to become. Nobody will rescue you. Hata kusema serikali iko unfair, you can say everybody's unfair about unfair what. That's why niambia wasi tuanze hivi, tuanze na apply green card. Alafu sema people were asking me so many questions. Kusema okay, sorry, my answer ilikuwa very simple. Kusema so Albert, kama niko na wife na niko na mtoi, na mtoi hajazaliwa bado ako na ball, what should I do? Should I still apply for the green card? Mimi naambia msee, the first stage ni entry. Entry, unaingia kwa hiyo raffle. Ni kama raffle by the way, bahati nasibu. So entry, they don't ask for so many information. What do they want? Requirement number one ni nini? They want your last name, for example. Nichukue hiyo notes ama they want your last name. Ile kama tuseme jina yako ni Raila Amolo Odinga ama William Samoei Ruto. So jina ya family according to America ni Ruto, hiyo ndio family name. Raila Odinga ndio family name. Si family name inakam kwanza. Hiyo ndio jina ya first kabisa. So what's the first name? Odinga ama Ruto. Alafu your first name ni William. The first name ya Raila. The middle name Odinga. Ruto Samoei. So hiyo ndio the second name. Unamaliza hiyo story. Okay, are you male or female? Male, female. Ama kuna ma pronouns pia, kama kuna watu wana ma pronouns. Sitaki kucomment hiyo story. Mi ni YouTube channel iko too clean. I don't take sides. Mi ni independent by the way. No comments. So kuna ma pronouns pia, lakini wako allowed. Mi mu believe freedom inafaa ku allow everybody to do everything. The only time freedom inakuwa ina infringe on somebody else's privacy, that's where you have a problem. You stay in your lane. Kama uko hapa kaa hapa, kama uko hapa kaa hapa, mimi nakaa hapa hivi katikati. So don't try and pull me to your side, alafu uni blame for not being on your side. Your side kama una infringe my private rights. No, kitu kaa hiyo. Wewe kaa tu line yako, just be in your lane. I'm not going to bother you. Unless you want to hear from me, then I will speak. Kitu kaa hiyo. The unit Murray channel, mu pick and choose kile naongea. I would love to kuongea vitu my opinion, lakini that's not the goal ya hii channel. Sitaki kuwa so opinionated.
Niko na opinions zangu pia privately, by the way, but it's good to, I can sometimes nita share, sometimes mtu zita come out juu ya situation, sometimes zita come out. That's the story, by the way. So hiyo ndio first name. Alafu kama uko na watu unasema, "How many kids do you have?" Unasema uko na high school. I think requirement ni minimum high school degree, I think, ama yeah. Alafu picha weka ile hiyo picha ya 2 inches by 2 inches, ni kama square. America passport size yayo yoga square, si kama ile ya Kenya ile iko slightly rectangle. Yoga square hivi, yani iko perfect size. Alafu kuna hizi ma pixels. Mimi nasema pixels jumudu hivyo kila siku, hizo ma 4K, 8K, 1080p, hizo ni ma pixels. Unataka ikuwe at least minimum 600 na 600. I know today is too late, inaisha kesho, but in case msata watch video na post leo, by the way. That's nimeanza kutransition, mwacha mambo ya DV juu only one day to go. Alafu nini nyingine nimesema? Alafu picha, alafu the last thing ni kama uko na spouse. Hiyo ni page number. Kama uko single, ita take maybe 10 minutes to fill the first page na umalizana nayo, kama picha iko standby na kila kitu. Kama uko na watoi, itakupatia page nyingine ya pili ya uongeze wife, uongeze picha za watoi, their date of birth. Alafu kuna hii mambo ya address. Kama US address itoka hivi. Kuna ile, kama nitumie example gani, nimewasha video moja kwa dishi inaitwa 1510, sawa? Hiyo namba ina maana. The first two numbers, 15 ni 15th Avenue, alafu 10 ni nyumba ya building number. So the first two ni hiyo street, the second two ni namba hiyo building. So kuna 15 1, 1501, 1502, 1503 to 1510. But the thing America ni ile namba ziko kwa sequence au zichanganisha ndio mix mix. Unapata 1510 iko hapa, 1513 iko next to 10, alafu 1517 iko across the street, alafu 153 iko pande, au zichanganisha. So ukiona 15, hiyo ni avenue number, 10 ni building number. Alafu iko wapi, which street? Main Street. Kama Main Street, Main Street ndio main, yani America everything yonga kama kwa inaanzia katikati, Main Street. So everything south of Main Street itakuwa First Avenue South. The next block itakuwa Second Avenue South. The next block kwenda itakuwa Third Avenue South. Sawa? Same thing kwenda north. Kama ni north of Main, itakuwa First Avenue North, Second Avenue North, Third Avenue North, hivyo hivyo. That's how they do things. Haya, kwa hiyo 50, kama kuna east na west, itakuwa street First Street West ama West First Street, West Second Street, West Third Street, the same thing. East ni hivyo, West East Street, West Second, hivyo hivyo. Yani hiyo ni kama compass hivi, kuna east side, east side, juu na chini. That's huwezi potea America, by the way. Kama mimi situmiangi GPS. Ushatumia GPS kweli? Mimi situmiangi GPS. Nikienda mahali, unaishi wapi, hapa na hapa, naanza kudrive. Natumia GPS sasa niko kama 10 minutes tu ndio ni pinpoint the location nisipotee. But most kusema naishi Burnsville, naanza kudrive. Like, I know how to drive to Burnsville. So I drive for a living. Najua the whole city iko kichwa yangu, by the way. No, I don't even use the GPS kabisa, zero. Mtu GPS ni sasa niko nimekaribia kabisa kama ni for the first time. Na mume memorize places, by the way. Kada jabala mabest yangu wote wanaishi. I don't even have to look. Tukiambia wife drive, wife anasema, "Oh, can you give me the G?" Mimi hata situmiangi GPS. Muenda kwanza, najua iko karibu na ile Ukenya ile tunanga manamba. Ama labda kwa siku hizi mtaniambia kwa comment kama kuna manamba za Kenya building. That's what happens, by the way. Aya, nimekaa maswali mob sana, sijui ni how many minutes. Mtu akuji keep time siku hizi, sitaki ku waste time ya wase sana. So, kumsaliza maswali ya currency ya America. Nilimeka chart hapa hivi ya currency. So kuja America kuna ndio hii hapa, acha niwashow. Currency, hii ni currency, ile msaliza mambo ya currency ndio hii. So nimedo job, nimedo my homework. Sijui kama mnaweza iona. Hope mnaiona na sijui. Naweza chungulia? Nichungulie. Ah ah. Out of focus. I don't even know if mnaweza iona. Hata sijui iko wapi. Iko 1.4 years kubali. So kuna chart nimeweka hapa hivi, labda naipiga picha. So nini ya kwanza inakaa hivi, inakaa hivi. Naona hii? Ama ni change. Wacha ni change clear. Nipatie ni samahani kidogo, samahani. Ni change nini setup ya camera ndio muone. Niweke maybe 5 point something. Sawa. Hii ni mtalia. Hey, inakaa poa ni aje. Ndio hiyo basi. Unaiona? So hii ni penny. Penny iko hapa, penny. Ni 1 cent. Alafu kuna nickel, nickel ndio hii, ni 5 cent. Alafu kuna dime, dime ni 10 cents. Alafu hapa hivi quarters, 1 2 3 4 makes a dollar. So unaiona? Ndio hiyo. Unaiona? Eh, inakaa poa ni aje. Eh, woo, wow.
Hiyo blur background saa zingine inakatia. Hii ni 5.6. Najiona hapa niko poa kabisa. Hakuna haja ya color. Ndio hiyo basi. Naona inakaa hivyo. Hivyo. Ndio hiyo. Penny, nickel, dime, quarter. Hii ndio currency ya States, by the way. Inakaa hivyo currency. Sasa tena. Penny 1 cent. Nickel 5 cent. Dime 10 cent. Quarter. Quarter, the four quarters make a dollar. That makes sense? Ndio hiyo basi. Nimemake list ndio muone. Aya, sasa mambo ya do. Acha nitoe do hapa niwaonyeshe. Angalia kando, angalia kando. Si angalia hapa. Nimechange setup. So nina nini hapa? Okay, kuna $10, naangalia hapa. Kuna $20, kuna $50. Nahesabu pesa hapa. Kuna $100. That's it. Na hiyo pesa mingi hapa taslimu. Aya, what am I missing? So the highest ni $100. $100 bill ndio hii. Unaona? Hii ni $100. Sawa, hii ndio the highest. Alafu inafuatwa na $50. Hii ni currency ya States. Hii ni question ya msali niuliza, by the way. Unaona? So kuna 100, alafu kuna 50. Unaona hivyo? 100 na 50. Sawa. Ndaekelea 50 hapa hivi ndio muone. Maybe niekelee hivi. Hii ni currency ya States. Wala sababu ya States wanataka kujua ni nini. Alafu kuna 20. 20 ndio hiyo. Unaona 20? Ndio hiyo hapa hivyo. 20 kuna Benjamin Franklin, I think. 100 kuna Benjamin Franklin. Dead presidents. Ana dead presidents. What is it, presidents? Benjamin, I think. Alafu kuna $10. $10 ndio hii. Unaona? So inakaa hivyo. So naweza washow aje? I'm trying to answer subscriber question aliniuliza. I can do a better job. Kuna nataka set up the other side. I'll repeat this. Hii tu nile nawapatia sample mapema ndio asione kama nilimlenga. Ndio watu sema ati, "Oh, you never answered my question." Nini nini nini. Nimekuwa busy, by the way. But sitaki wasee waone kama na ignore. Ndio hiyo basi, ndio hiyo. Hii ni 10, 20, 50, 100. Hiyo ndio doa hapa hivi. Currency kwa hivyo. Unaona? Nimechange setup ya camera kidogo, nimeweka kama dark kidogo. More try ku blur background. Msione hizi ma clutter hizi. So ndio hiyo doa hapa. Unaona ndio hiyo. 10, 20, 50, 100. Hiyo ni bills. Ma $1, sijui kama na ma $1 hapa. Niangalia. Nimechukua stash ya wife. Okay, kuna $5, kuna $1, kuna $2. Hii usisahau. Hii ni ganji yake anapeleka sijui wapi, whatever. Nimemwambia before you do it, let me. Sitakuwa na hii kesho, so niko naye leo. So kuna, wacha nitoe $2 kwanza, si muhimu. So hii ndio currency hapa. Kuna $5, alafu kuna $1. Unaona hivyo, $1. Hivyo. So $1 ndio hii iko na nani yako hapa hivi? Na miwani mpya, by the way. Waliniambia ni nafaa kuchange lens. That's why I have two new glasses. Na kwa kipofu zaidi. So ndio hivyo do. Currency hapa iko hivi. Kuna 1, 5, 10, 20, 50 na 100. I will do this video again. Kuna meza nimeweka the other side, ndaweka ile top down camera ndio muonyesha fiti. Hii tu nisema tu before apeleke hizi do, ndamuomba hizi. Hii ni wife akamchukua kwa bank. Umeona? Iko kwa bank. Nimwambia before you use it, let me use your money before you take it away. Alafu hii ni ya mtoi, hii ni ya mtoi $2. $2 si currency tumika full time, ni kama special currency $2. People don't usually, hii ni collectors item. So kuna 1, 2, 5, but 2 si common sana. Hii ni ya mtoi ya birthday. Grandma yo mtumianga $2 every birthday. Hii $2 bill. Hii si common though. Hii ni collector's item. So kuna 1, 5, 10, 20, 50, alafu 100. So how many 50s make 100? Two 50s make 100. Two 50s make 100. Sawa? Naona. Okay, how many 20s? I don't think na 20 enough. Hata sijui, tuangalie to explore. One, nah, sina enough, sina enough. Sorry. That make sure. So five 20s make 100. Hii ni hesabu elementary. You know what that is. Five 20s make 100. Alafu two 50s make 100. Alafu 10 tens make 100. Alafu 20 fives make 100. Alafu ones ni ngapi? Ni mingi sana ones. Itakuwa 100 ones kitu hiyo. Hiyo ni currency. Nimeanza question hiyo mse, sawa? Tumemalizia story. Tuweke hii pesa away. Taslimu pesa hapa hivi. Yeah. Sasa kuniomba pesa nipatie. Hii sijui wife anarudia nini. Nimemwambia, "Can I use your money real quick before you take it?" Sijui anafanyia nini kabisa. I don't really know. Ndio hii do. Ndio hii rangi yake. Oh, si show you information.
Hii ni yake, hii ni ile receipt ya bank ya withdraw. Pesa mingi sana, so pesa mingi. Tuachie story. So, oh, give me money. Sawa. Nimwashie, acha nirudishe back hii story. Sitaki kutoza pesa ya mtu bana. Bahasha iko wapi? Nimebahatika leo. Naenda bank nichukue nini yangu, nichukue do yangu ndio niwashow. Hii si yangu hii. Ama nipige picha before aende alafu ndawashow. So sawa. Hiyo ndio currency ya state. Napiga picha, hata that's a good idea, napiga picha. Juu hii si yangu. So hiyo ndio do ya states na hivyo, sawa. Tuweke everything away haraka haraka. I don't want to forget that. Hizi ni ma $1 bills. Hiyo chukua $1 alafu napatia watoi hizi materials za chuo. So hii ni $1 bills, si mingi sana. Aya, hiyo ndio currency. Kulikuwa swali gani ingine? Sasa kama Q&A in a way, somewhat Q&A. Swali zingine zilikuwa kama gani hivi? Kuna maswali nilikuwa nimesave hapa hivi za wasee. Aliniuliza last week. Tuanze na ikae poa. Manina poa sasa ama ni ile ingine ya kufed nini? Tuweke 4 ama 5.6. 5.6. Inakaa poa, naona kana kapoa hivi sasa hivi. Sijui kwa nini inakaa clear sana. Okay, anyway. Isema hivi, huu ni TJ Josh. Sema, what kind of assistant would kinda also assist me to also please? I'm also in need. Ah, hiyo ni story nyingine sikuwa najua. Alisema process ya kuacquire land ndio uweze build hao ya your own design, tufanyie video please. Ni kama nishai talk about this before ma video zangu zile earlier, lakini maybe haja watch video zangu earlier, so haiwezi make sense, but nisema acha ndai address kwa Q&A sahi, alafu nda do hiyo video baadaye. Nataka tu acknowledge alinikia kama how many, ni kama 5 days ago, so sitaki feel kama nimemlenga, sijakulenga. Maybe it's a new, I don't know if yeye ni OG amekuwa hapa for a while ama ni mgeni. Na video mob, I have over 100 videos already kwa channel yangu, different topics. Kubuy hao nizongea briefly. Mara mob unapata kuna housing development inaoniwa na city. Kama hapa tunaishi ni Plymouth, so Plymouth itakudevelop place fulani, it's owned by Plymouth. So what they'll do, watalease ya developer au itaje Kenya. Kenya pia watu kama tuseme mtu akubuild kitu kama na mkabuda alikuwa na hao huko Komarock huko itongaje 1960 itongaje, nimesahau hiyo jina, Kayole. So Kayole kitambo ni kwa mtoi, hukuwa na mahao Kayole kabisa, ilikuwa tu ilikuwa ile grassland kabisa. So HFCK, Housing Finance FCK, Corporation of Kenya, ilikuwa inapatia wasee license. Unaona una apportion maplots, alafu una decide house abilio hapa ni 3 bedrooms, house hapa ni 4 bedrooms, za hapa ni 5 bedrooms. Same thing you happen states. I think ilianzia, I don't know, hiyo ndio housing development. So hapa kuna developer, watu kadhaa wana invest, my investors. So if you buy your land kama ocha huko mali ocha ocha huko, hakuna story mob, nobody will ask you anything. Iko ni ocha anyway. Ni kama mko na sheriff, mko na city mayor ama county something. Mi siishi ocha, sijui arrangement ya nini, but hapa ni kuna city. City ndio, kwa city kuna mayor, mayor ndio mkubwa wa city. Tunamuelect every 2 years, every 4 years ama 2 years, kitu kama hiyo. Hata jana ilikuwa election, by the way. Every November 4th ni election day ya kuvotia anybody, election day. Naongea story ya election baadaye, si saa hii. Saa hii hii mwaka si ya main election, but naongea story baadaye. So ukikuwa na ukibuy hao kama ocha, you can build anything you want. Hiyo kuna nini. But kwa hizi mamtaa kama saa hii yetu hii lazima ikuwe single family home, ikuwe maximum of 4 bedroom ama 5 bedroom, alafu ikuwe juu space yetu ni kama a quarter of an acre kwa kila mtu. Alafu lazima ukeep up na lawn. Lawn ile manyasi ile lazima ukate manyasi poa, umesure, kwa sababu when you're selling your house, buyers wakuja kwa hiyo neighborhood, the association ina make sure how ina keep up to the standard of the neighborhood. So kuna association ina run hii area yote hii, au ndio wana pay for street lights, future developments, vitu kaa hizo zile, kama wataka speed bumps kwa mtaa, kama itakuwa gated community, they decide. Sawa. So we have a association kwa hii nini yetu. So ukipata kama land kama hii, this is a new development, atakwambia, "Okay, these are your options. There's five types or six types of houses. Unaweza build five bedroom, four bath, ikuwe na deck, ikuwe na hii, ikuwe na that, ikuwe na that." Yani unapewa specifications kwa hiyo neighborhood, kwa sababu neighborhood per se ni kitu ya kukeep, ni kama people buy property ni kama investment, unaelewa? Nda break down more, nataka ile kupatia tu ile overview, ile flyover. Ni kama investment.
So kama hii hao, if I want to buy another house, which I'm thinking about that by the way, na buy house ingine, na buy house ingine place ingine different, maybe bigger, better. So hii ni quarter acre, tuko kama quarter acre land hapa. Nitakubuy kama half acre place ingine different, ama ni buy 1 acre place ingine different. Nikienda huko kama it's a new development, mali do job, but kama ile job ile ndalink hiyo video, hiyo ni housing development. So they want houses to match in terms of 4 bedroom single houses, single family houses, ziko na color different but the concept is the same. Kwa nini? Property value kwa the same. Kwa sababu nyumba America ni kama appreciating asset, ni asset, si liability. Kwa sababu unalipia mortgage every year, but you can sell it after 3 years, you get your money back. Unataka hiyo? Ina make sense? I hope so, ina make sense. Hiyo ni swali ya nani? Ameuliza hapa mambo ya hao. Aitwa nani? Ni jina yake ni Juma Bara 254. Nda make video, I will. Lakini hii ni kama na repeat, nda update ile nilimake last time. Alafu ingine ni gani? Acha ni kama hii ni nini? Hii kama ina make sense. Nice video. I applied for the DV lottery and I believe to be among the winners. Secondly, I could wish you to talk about housing in the US, all the process incurred for one to acquire a new house. Thanks in advance. Mwone swali kama ziko that's one nizise pamoja. Ziko close to acquiring a house. So huyu nani huyu? Huyu ni Joshua_Mecha. Mona. So it's kind of like the same thing vile nimesema sahi. Acquiring house ni process ingine. Utapata maybe kama kuna new development mahali and you like the place, utaenda uangalie hiyo place. Useme, okay, how much is the land? So sometimes wanakuuzia land, sometimes you get it for free. It depends. Land is quite very cheap. Si yako, ni kama una lease basically. Ni leasing, si yako. Land inaoniwa na city ama county because unalipanga property tax kwa land. Pia kwa hao, no, because they allow you to do business in their county, kitu kaa hiyo. So you don't own the land. The land is owned by the United States of America. Because why? Because it's hata niongee Kiswahili hapa, siwezi kwa Kizungu. Kwa sababu the United States of America iliiba shamba 1766. Successfully iliiba shamba 1776, wakasema ni yao. So juu waliiba hiyo shamba, lazima walipe kwa sababu waliiba vizuri sana, which is a good thing by the way. I mean, whatever. I'm just being honest. I'm sorry, man. Lazima niko Kiswahili but kitu kama hiyo. Waliiba shamba successfully. So because wanataka kurun business yao, it was United States of America business, lazima walipe hiyo ile effort yao kuiba shamba. Kwa sababu lazima walikam na maship, wakabring army, wakaua, they have to pay for that. So hiyo ndio taxes. Hiyo ndio serikali. Hope I don't get in trouble na hii story. So sir, I get your point. So you have to pay taxes. That's the whole idea, taxes. Nini ingine? Hii ni swali za hao. Aliuliza swali za hao. Alafu ile kwa nini? Huyo alisema ati aitwa James Daimo. Imagine if you could get a chance to fly the drone not in a restricted area while having man cave talk and advice. Yani tuko tunaangalia view ya sunset tukisikiza man cave. Ah, pure joy. Mi ningependa hiyo conversation ya leo by the way. Okay, maybe ndafanya hivi, hata leo nitafanya hivyo, but just niko home side, niko kwa nyumba side, comfort of man cave. Niko hao. Kufly drone, what happens na kufly drone lazima according to the FI Federal FAA, Federal Aeronautic Association, huwezi fly drone na you're not paying attention to it. Lazima pay attention to it ukifly. Our advice, you have to see it mahali iko. So maybe nafanya hivi, maybe ni fly drone prior to doing the video, alafu while I'm doing the video ni insert kwa Man Cave Talk. Maybe I can do that. Ni fly prior to, alafu ni insert. Itakuwa poa hivyo. Juu ukisema ni insert while I'm flying itakuwa impossible kwa sababu nitakuwa distracted. I'm not really good at multitasking. Maybe sasa nimekuwa nimeimprove kidogo juu ni challenging, but I'm not that good. Nikifly drone mwaga niko very focused on drone. Juu na think unajua kuna ile stakes, kuna law against this. I don't want to break a law kwa sababu ku break a law America is very expensive by the way. You're liable to whatever damage property you damage. So lazima uko very careful na hiyo story. That's why siwezi fly drone at the same time niki do man cave. Juu man cave nataka kushare ideas really really fast. No. Kuna ingine nimesave ujue ne.
Always revive to ads for tracking. Do you want to? Okay, huyu ni nani huyu? Kama_254 asema, what is this? Asema, "Always revive my urge to be a trucker. Do I think in passion. I want to be in the phone challenge na nataka kujaribu kupea 1K subscribers." Hata kupatia 1K subscribers. Oh, hiyo ni poa. I'll appreciate it. Anybody ule ana nini, anybody ule ana try kusaidia channel igrow, I mean, I appreciate it. Hiyo ni kitu you do it for me, I'll appreciate it. Utaongea kando. Hiyo kuna story kaa hiyo. Na kureward. Kuna mtu alikuwa na watch, anawachia wasee wa watch nini yangu kwa, alikuwa kama studio space yake, computer yake. Nilimuona kando, nikamwambia, "Mazee, nashukuru, thank you." Unaona? Yeah, I appreciate it. Ukishare video na appreciate, niambie umeshare. Unaona? Hiyo si kubaya hiyo. Sababu my goal ni kupatia wasee information. Ile information haiko available na wapatia. Same naona hiyo background. Hata sijui na feel ni kama weird niangalie background for. Kwa zile okay, anyway. Na feel insecure kidogo. But inakaa poa, inakaa poa, niambie ime improve kidogo. I don't have to do a lot of fiddling na nini na color correction. Hii 5.6 inakaa poa. Because I have to show the ngani penny. No, penny. Unaona hiyo? Mtu mia lens different. Nikishow vitu hata sijui mtu mia hii lens hapa. Hii lens ni 2.8. Ni Sigma. I'm a Sigma fanboy. Unaona? A74. Hii Sigma ni poa sana, ni wide angle. Ni 16 to 28. Unaona? 16 to 28. Hapo. Sijui kama mnaiona. Mtu mia Sigma. This is my, hii ndio my run and gun camera. Hii hapa. Hii ndio mtu mia kila na mbili kaa hizi, by the way. Wasawajui. I have two cameras. Mu buy two of everything. So hii FX3 na hii zinaingiana. I have to. Why do I have to? Sometimes people pay me for their videos and photos. So if somebody's paying me, sitaki kumletea ati, "Oh, mi ni photographer, aya. Hata nitoe hii na for example. Oh, tupige picha. Mtu yako ameturn nini? 20 year old graduation." Alafu nashika hii ati napiga picha. Ah, come on, come on. No. Hii ni vlogging. This is not serious. Hata hii overheat, by the way. Juu ukishoot na 4K ina overheat hii camera. Si mnaiona poa sahi? Sahi inakaa poa juu nimetoa ile nini for 4 point whatever. Na hiyo nakaa hivyo, unaona? Nakaa hivyo. Oh, nimerecord. Oh my goodness. Pole. Hii inapatiana, by the way. This I'm giving away this. Fika 10K, by the way, muone whoever who gets it. See me na decide, you guys will decide. Mimi nikidecide, I know exactly who to give. I'm not kidding. I know everybody. Ukiniwacha mimi decide. Sijui kama hata GoPro inaweza kana poa sahi. So na GoPro ndio hiyo. Hii ni ile media mode. Alafu hii ni ile iko na extra microphone, alafu unaweza plug in mavitu hapa chini. Kuna hii stand yake, iko na double camera mbele na nyuma view. Hii ni light. Unaona inasaidia. Imewaka na sijui kama imewaka, naiona from a distance. Okay, sawa, imewaka. Inakuwa bright. Itataka flash. No, please. There you go. So ndio hivyo. Kuna hii ni Q&A, ilikuwa tu a short session ya kukeep wasee up to date na kila kitu imekuwa kihappen. Naweza wachia video hapa. I think I don't even know how many, sikuangalia time leo. This is not good. What time is it? Hata sijui nianza saa ngapi. Mutra isiende more than 1 hour. Juu itakuwa hassle kurekodi video na kuipost immediately. Sasa ndio hivyo. Ndako kama Kenyan American Home alisema mwacha vitu zake ati hiyo ndio video anaanza, alafu anamaliza, alafu ana edit, ana edit, alafu ana post. Nikamwambia sija commit bado, oh, nikicommit nitakuchallenge. But anyway, ni different. Owen ni accountant. Yeye ni accountant. Yeye si mi ni truck driver, by the way. Mi ni truck driver. Small entrepreneur truck driver. But pia mi ni mu make film. So mu that's why niko so specific, like ni ile it depends your interest. So kama okay, niko kiweka kamera za nini hizi ma GoPro kwa gari, alafu wasa wanajua sometimes hiyo footage iko overexposed. So nikienda kwa post production naanza kufiddle na hiyo story ya color science, haikai poa, haikai poa. So unaitengeneza mpaka inaharibika, unasema, "Ah, my goodness, what do I do?" Kusema, "Okay, wait a minute, si nini, si kamera iko na ND filter, eh." So what did I do? Nilibuy ND filter za GoPro. What did hizo? Ni ile the filmmaking in me, niko very keen na quality. Not it's not this is not for everybody. Hata Ibra, nikiongea na Ibra, you shoot na phone yake.
Mimi mazee hata sijui naweza shoot na phone. Hata nikijaribu sema, ah, no way, no way. Unajua nile ukienda kwa computer unless kama ni shoot alafu nisiangalie. Nikiangalia kwa chini sema, ah, no way, no way. I can't do the phone thing. Haikai poa kwangu. Naachana nayo. So hii hata siwezi fungua kitu nikamjana. Eh, ndio hii ND filter. So kile unadu, unatoa moja hii nilibuy kama 64. Nazijua drone yoga naye pia. So na hii ND filter ni kama sunglasses. No, sunglasses. So nafanya hivi. Hii GoPro hiyo toka nini ND filter. Unaona hivyo? Acha niwashe kwa screen. Naitoa. Unaona? Nimeitoa hata sijui. Ah. Nafanya baadaye. I don't want to waste your time. Unatoa hiyo alafu replace na hii. So hii ni sunglasses. So kama kuna jua ile flare mingi inai tone down kidogo. Ina make sense. Ina tone down hiyo flare. So inakuwa at least a little bit better. Inakuwa na better view. Hata nimegusa na mkono hata sikuwa najua. So ndio hiyo bana. Wasijui namba yangu ya simu +1 612 600 1343. Ndio hiyo. Hii simu hapa. Ndio hiyo. Hii ni Maisha States. Hii hapa. Hii ni personal. Hizi mbili. Hii ni personal, hii ni Maisha States. So ndio hii Maisha States. Why do I have this phone? Ni purple. Zinakaa kama ya dem. Yeah. Unajua kwa nini? Labda kuna msanii text sahi, sijui. Msanii text ya mtu sahi. Wasana communicate by the way. I love it. I love it. Wana communicate. Niko na nani ametuma message sahi? Nani huyu? Huyu ni imeandikwa AMG. Hata oh, Fidel, Fidel, Fidel. Nasoma message yako sahi Fidel. Siwezi kuonyesha. Fidel. Inaingia WhatsApp. Hiyo ndio namba ya simu. Story hii ilikuwa that's why yule mtu akani criticize sababu mimi naongea juu ya ex wangu. I was supposed to give my daughter this phone. Nilimbuyia, alisema nataka phone, nikambuyia phone. Nikaisend over juu anaishi na mother yake, wanaishi kama 8 hours away, hawaishi hapa. Si ati I'm not talking about my ex. Niko kwa kuna story nafaa kuwa show na show baadaye. Kuna kitu nadu sahi, I'm doing something in the background. Sitaki bring up kwa ni poa kusema kitu sasa umemaliza. Si kama umeanza. Ile story ile, oh man. Something you say you're not gonna talk about it, but you talk about it. I feel guilty you may mention anyway. Ni hivi, kama una mtoi na out of wedlock, ile kama kuna mtoi na dem mwingine ule mjaoana, kuna custody. America hiyo favor madem, madem ndio pata full custody. So mtoi wake za kuwa kama ako mtoi wangu ameturn 13, ni poa ni kuinvolve na yeye more because she's a teenager and ni ile father figure even more. Sawa. So lakini madhake yoga ana feel saa zingine kama because yeye amekuwa kana mtoi mostly, yeye ako na most custody, ana bring ile machungu ile ya ku I can't explain it. I don't know. Ameolewa pia, she's married, she has a husband and everything, her whole husband and everything, but ni kama ana feel kama yeye ako na right more ya kumake decision ya mtoi kuliko mimi. So if I make a decision, she has to check it first before iende kusaidia mtoi. So yeye aliamua mtoi hawezi kuwa na cell phone. Alisema hivyo by the way because she's too young. Lakini the truth ni ile mtoi ako na cell phone already. Ni ile because I was asking my kid, "Why don't you call me?" Akasema phone yake imeattachiwa na madhake. So madhake ana choose who she calls and who she talk, which I understand, ni kama ile parental guidance. She's still 13. Nikasema, "Okay, so what if I got your phone, alafu ame madhako control ama mimi ndio control?" Akasema sawa, but that's a 13 year old. Alafu nikaambia, nikasema siwezi ongea na yeye direct, nikapitia through mother juu unajua ile mother ni mother ako na experience. Mother yangu yuko hapa by the way, watu wajui mother, kila mtu yuko hapa by the way except bro mmoja. Nikamwambia mother ongea na ile animosity, unajua both of us are married, so kama uko married huwezi ongea na mtu mna mtoi na kuna hiyo respect by the way. Mbona ambia story? Because mtu alimecomment ati maybe nisiongee juu hiyo story. This story ni active kwa life yangu, si ati ni kitu na feature. I'm not trying to hide anything. Kuna watu na hii situation, there's a specific reason why I'm talking about it by the way. Sijui hata, I'm tempted to say it, but I'm not supposed to. There's a specific reason why I'm doing this, kwa sababu unaona vile, okay, acha nigusie kidogo ile naambia. Do you see the way Morgan anapatia information Maisha States? Hii Maisha States napatia information free, sawa? Kuna there's a group, non-profit, I'm part of that non-profit. Ni group ya men, naona? So we meet once a month, alafu maybe every week via Zoom.
Tuna discuss tu, tuna kama tunasaidiana kama parenting. As men, it's a men group, by the way. Ni kama men group ya parenting skills. So unakaa unajiintroduce, alafu unasema na watu wangapi, how long you've been married. It's kind of kama male help group. So I'm not even supposed to be there, sababu according to your group, non-profit, I'm doing better than most people. Wase wengi ni wale walikuwa jela maybe for 10 years, walikuwa na watoi, so wamekuwa because of hiyo sentence yao, wamekuwa separated from their family for a long time. So now they are trying to use the non-profit iwasaidie ndio wa reconnect na watoi wao as a good father, sababu wamemiss kama 10 years chunk ya life yao. So mimi I'm part of that sababu nimemiss most of the life ya mtoi wangu pia, juu amekuwa na mother yake mostly. But as a 13-year old young girl, anani ile a father figure, especially kwa hii age ya 13, ndio kwa sababu sababu akaniambia, "Daddy, I have a boyfriend." Nataka ajue ile decision, like she's making the right decisions regarding boyfriends. Tulikuwa na hiyo talk, by the way, na yeye tuliongea. Kaniambia, "Oh daddy, you're so different. You're not like mommy." Akasema, okay, I'm not supposed to say that, but now I'm doing it for illustration. The reason why I share my life sometimes is because based on that group, how to encourage. Sometimes just share something, kwa sababu wanaume mnajijua mostly, so tuko very proud, so hold information yetu ndani. I'm not trying to make you simps. Ni ile somebody can be helped akijua somebody else is experiencing the same thing they're experiencing. Mnakuwa na ile camaraderie. Just like hii channel yangu hii, nikiangalia kwa analytics, the people who watch this channel mostly are men, young men. Naona wasema mimi ni YouTube daddy, which nasema ati nakataa, but nasema okay, I'm old enough. Angalia mimi na nywele za white, cheki. I'm 45 years old. Mi si young. I used to be young. So if I went through some stuff, alafu ni kama ni share kwa hii channel, alafu it helps somebody aone ile view, ile kabla naenda kwa show states za US. Mimi kama hapa hivi nikam to states the first day, culture shock the first day. Ile happened to boom, mingia airport, polisi wana magun. Oh my goodness. Mtu kia gun, by the way. Hata hatuna gun kwa hao. Maybe tuko naye, siwezi kuambia kama tuko naye ama sina. No comments. But you're allowed to have guns in America, by the way. But ile jaro ile nikaona gun for the first time, I feel, oh my goodness. Nikaona uoga immediately kwa airport. Nikaona uoga already kwa airport. So man issues, kama kuna safe space, talk about them as men. No, man to man. Sababu si uelewana. Okay, mi ni fitness coach, health habits of health coach. Another information, na coach watu wawili so far. Mmoja anani let down vibaya sana. Aelewi Kiswahili, ni mgoso. Anyway, I'm involved in other things besides Maisha States. Ile ni kitu ya community. Kwa sababu nimegunduaje, the people who do things get things done. Ina make sense? Nimeanza sasa speech ile ya kawaida ile ya ngoja hapa hivi. If you doing things, you'll get things done. If you do nothing, you tend to be lazy. So what drives me? I don't want to make stupid mistakes tena. That's why mutra kwa everything iko kama perfection side. Sina time ya learning curve. If I don't know something, na align na ile group wanajua hizi vitu. Kwa nini? Nda benefit from the proximity of being with people. Ile video wala wakipika ile kupika ile zucchini bread. Hiyo hao, mwenye hiyo hao, siwezi mention jina juu ni privacy, ni multi-millionaire. Hiyo hao mliona hiyo zucchini bread. Kama juu nini za link video hapo hivyo. Au mademu wote hapo hivyo ni manurse wana make dough. Everybody makes money hapo. Au kuna meeting ingine jana nilimiss juu nilikuwa na do vitu za DV. Kuna ile financial literacy. Au meet every month. Kuna group kadhaa. Okay, why if you feel uneasy? Mbona na kuhang out na hao madem? Naambia mimi I'm not going for our madem. Mimi na go for the owner, the multimillionaire. I guarantee you, zile talk tuliongea na huyo multimillionaire kwa hao yake hiyo siku ilikuwa more important than hiyo zucchini bread. Zucchini bread ilikuwa ile scratching the surface. Kwa nini? The only way I can get access to this guy ni kama tumekam kwa hao yake could do something as social as baking a bread. Unaona sasa? Juu while the baking the bread tuna interact. Alitupeleka hao ya nini tour ya nyumba yake yote. But because mimi ni mgeni, siwezi bring camera na kurecord. Hata before nimuulize, "Are you okay if I record this guy is making zucchini bread?" Akasema, "Yes, go ahead." Of course, mtu mdosi atakushow. Na understand, but you never know, sometimes you need to ask. Sijaiambia mtu yote mdosi, "I want to film your car," aseme kuna video nimemix gari zingine, by the way. Hata mjaiziona. Kama hiyo Lamborghini hiyo. Kuna msee aliniambia, "Oh, what do you do?" Kaambia, "I'm a YouTuber." Kaniambia, "Do you do this professionally?" Kaambia, No.
I want some shots for my car. Nikampigia picha, nikamtumia video for free, by the way. Kwa nini? The free video itani open next year, watani invite kama official. Kujituma mzee, lazima ujitume. Labda mnashangaa mbona simakingi video zote. Muwapatia zile vitu na iko allowed to. Kama hiyo video iko heavily edited, by the way. Hiyo zucchini bread. Utajua mtu ana videographer atajua nimecut cut vitu mob sana. Kwa sababu kuna zile mademo hapa wana bend over compromising. I can't put that on YouTube. Hiyo itakuwa sexual tendency nature. Sitaki kuambia wasee vitu kama hizo. Alafu pia I'll make, if they didn't want the attention, nita make attention yao itakuwa mbaya. It will look like a negative attention. I don't think so. Mademo hapenda kuonekana. But anyway, you get the point. Ni ile tu stand yangu. So kuna vitu mu do I don't have to show you kwa sababu si zenyu, za watu wengine. Unaona? Kama kuna nilido wedding fulani ya mtu, hata sijai post mpaka leo. Wajani author wakiniambia post, mtaona wedding immediately na post yote video yangu. But ile I don't make money kushoot hiyo video, ni wafanyia kama mabest yangu wote. Kuna hiyo shorts hiyo. Ile wimbo ya Inshara ama mwita na Inshara, hata sijui jina yake. Kimanzi something Kimanzi. Sikuwa najua hiyo song ni yake. Ili when you're editing a song, oh wait a minute. Hii ni ya even ni discover vitu more. Ile niki edit video alafu nichukue video ya mtu copyright, alafu nione copyright information. Oh, by the way, sasa mudu video na ipost kwanza. Nikipost iko na copyright na i-edit tena after nimepost. Kama ile ya Dia Awards, sijui kama mmenotice, nimeipush down. Nilitoa, by the way. Nilitoa kabisa. So if you want to see it again, ndai upload, but itakuwa without the copyright. Nime edit tena more. Unaona sasa? Juu sometimes YouTube wazanyamaza saa hii, 2-3 years from now waanze kureview channel yako. Wapate kuna copyright ngoma kama 15 wako shut down. Unaona? Unajua kuna sababu shut down juu ya vitu kama hizo. Hizi ma watu sawa hizo ma guidelines, community guidelines. Si unfair by the way. Anaweza kuwa unfair by the way kwa sababu kumbuka hii ni business ya mtu, si yako, ni YouTube, ni platform. You have to respect their privacy and their wishes. So ndio point yangu by the way. So video imekuwa mrefu. If you want to see another man cave, there's a doing it next. Hata vitu nikitaka show. Utaanza ati what books are you going to be reading this summer? Naweza waanzia maybe I mean this winter, I'm sorry, nasema summer. Summer ishapita already mpaka next year. So hizi vitabu musoma. Nilipenda Rollo Tomassi. By the way, Rollo Tomassi anakam Kenya soon. Mtamuona. Make sure mbuy book zake. Akona yani editor wa The Rational Male, I think. Rational Male. Na book ngapi za Rational Male? Okay, ndio hizi. Rollo Tomassi, anybody who wants to know. Kuna hii Rollo Tomassi. Unaona? Ah, inakaa poa. Nafanya shoot na ile e-book, unaona hii? Sijamaliza kusoma hizo book. I want to read them again. Ndio hizo. Rollo Tomassi, Rational Male. Anakam Kenya by the way, December. Anakam. Ndio hizo Rollo Tomassi. Ile book nataka kusoma this. Nimesoma kama mbili I think. Kuna ile version 1, 2 and 3. Hii hapa Rollo Tomassi na 4 books zake. Hizo book nasoma, acha niweke hapa zile nataka kusoma. Nini nyingine? Nikianza nianza na hii Free Agent Lifestyle, Greg Adams, coach, kutoka coach Greg Adams. Ni book ndogo hii. How many pages? Hii ni ya one day by the way. Quick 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 quick. Ndaongea hata nikiwaambia hii story. Hii ni kama 103. Hii ni one day, 2 days. Wasosomangi, it's quick book by the way. Najua mtu buy, mnaweza buy whatever kama kuna nini. Alafu kuna pia msee huyu hapa inaitwa, hii pia nyingine ni poa sana hii. Inaitwaje msee? Nimesahau jina yake. Alpha Male Strategies. Unaona hiyo? Alpha Male Strategies. Iko hapo, naiona hapo. Hiyo moja, alafu nyingine Alpha Male Strategies. Unaona? Hiyo, alafu na hii. Unaona hiyo? Ndio hizo book. Hizo book nasoma this winter. Why am I saying this? Kama una feel kuna negative things towards these books, mi sijui ile group ile ya my fathers si ongea vitu kaa hizi. Nasema a recommendation book, you should read that book. Oh really? I'm going to read that book. Lazima kuko part of community by the way. A community of men, mnaongea men stuff. Nini ingine nasoma? Kuna hii kama The Devolution, Feminism, Reverse Engineering, kama hii. Ku understand women. Kuna ingine na maoda ndawa show. Unaona hii? Ni ideas tu kwa, yani you're filling your mind na ideas. Si ati oh I'm against women. Nishawaambia kitu, I have kids, I have two sons and two daughters and I'm married. No, sijai divorce bado. Hata nikidivorce mimi ndacall it won't be my call. Labda ni yeye, si mimi. Mimi si divorce, juu nataka kupatia watu the best shot okay grow up. Alafu iko na hii, kama ku understand mbona hii mambo ya racism, msana niongee mambo ya racism. Naweza ongea by the way, na hii base na hii book. Inaitwa nini? White Fragility. Naelewa. What is white fragility? Hii.
Sawa, hii book nasoma this winter. Hizi ni book zile tu za male kujipatia information. I don't know if it makes any sense. Alafu wala sio mambo ya Bible, how do I read the Bible? Musoma Bible na hii. Kuna mbili, by the way. Hii ni Strong's Exhaustive Concordance. Hii ni moja yao hapa. Unaona hii? Hii. Nikisoma Bible na check ma packages na hii. Anybody can do that. Ni kama to being a studious. Mimi sina college degree, but I don't have a college degree. I'm sorry. Sikuwahi maliza shule. Ni college dropout. Ndio ingine. Hizi ni mbili. I think hii ni version mpya, hii ni version mzee. Unaona hiyo? Hizo mbili hizo. So hizi ndio mtu tumia kusoma Bible. Inakuwa more na understand what I'm reading. It's not just some, I understand what I'm reading. Ndio msoma hizi book. So Man Cave in the future itakuwa when I read, I'll share what I'm reading. Na try ku summarize. Kuna ma AI siku hizi ita make it more simple. Hiyo ndio niko up to in the what do you call it? In the winter. I don't work as much in the winter. Mu work 2-3 days a week. Sababu inaendana na weather. Because no, the whole week nitaka home the whole week. That's what happens. Hiyo ndio job yetu iko hivyo, nature. But you're paid enough to be home for 3 months. If you plan, kama una budget. Kama una budget, man, I'm so sorry. Lazima come for financial literacy class next time. Nacheka lakini ni ukweli. Watu wengi hawajuangi financial ni wacha kitu moja nilifundisha wife your story, by the way. If you don't want to spend a lot of money, you guys know already, but I'm just saying eventually. Wife akona idea. Sawa, she's doing something. Ame withdraw pesa. If you don't want to spend money and you, like maybe what you pay your your wife, acha explain here. Both of us are in business. Wife ana business yake, mimi na business yangu. Sawa. So I don't even pay myself. I'll be honest, I don't even pay myself. Mostly niko too broke. Sina do. My pockets are empty, literally. Empty pockets. It's both sides. You don't pay yourself. So unaangalia hivi the whole month. So the usema hivi tuna prioritize. Unasema how much is mortgage? Mortgage ni kama rent. This much. Okay, how much is the electricity bill? So lipia electricity bill. Ndio hii. How much is water? Water bill. Ndio hii. Gas bill. Gas ni ile heat ya nyumba, gas na ya kupika na kila kitu. Excuse me. Kupika na kila kitu ndio gas. Sawa, gas, gas, gas. Sasa check kila kitu record, kila kitu record. Sawa. Alafu nasema okay, sawa. Tulipa ma bill, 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 bill. Okay, what else? Hii ni personal, ile personal expense inakaa hapa. Alafu nakam kwa business. Hii truck payment ni how much? Ndio hii. Insurance ni how much? Ndio hii. Mafuta ni how much? Ndio hii. Dere ndio mulipa dere hata before. Dere ndio the first priority. My first priority kulipa dere before anything. Wacha mimi nikuwe broke but dere alipwe. Sababu as long as dere he keeps driving the truck, the business keeps making money. So watu wengine waweka dere last, mweka dere first. The first person I pay ni dere. Hata mumlipa before nilipwe. Sometimes I'm paid a month after. So lazima ubuild business. Lazima sema ukiingia trucking lazima udrive truck mwenyewe ndio ubuild ile nitwaje ile buffer ya do. Umake do fulani uiweke tu. Usitumie useme wacha kama how Kenya nika Build buffer kwanza. Ukishakuwa na buffer, then you have extra money doing different things. Sasa wase ni hivyo sasa. Kuwa na buffer. Alafu mulipa dere kwanza, alafu bill zote. Alafu whatever, everything, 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 ushamaliza pesa imebaki. Boom, ngapi imebaki? Nishawaambia hiyo figure. Tuseme mu make 60K a month. Musemanga averagely income ya business, half of it itaenda whoop, kwa expenses, half of it, at least 40%. Ama kama una dere, you only keep 30% of the profit. Sawa. So tuseme ni 30%, 60K. What's 30%? Unabaki na 20,000. So tushalipa kila kitu. So 20,000 naambia wife ni hivi. Do you want money for your own things, like ile tu your own expenses, ununue camera kama mimi, vitu kama hizo ujinga? Yeah. Go to the bank. Okay, go to the bank. Kama wife ndio hii, go to the bank. Sawa, ukienda kwa bank, what do you do? Withdraw cash. Ile mujipatia ngiri moja per month. Hata I haven't really been using it lately kwa sababu truck imekuwa na marepair mob, ile truck hiyo moja mpya. So tusema I will forgo that, nitalipa baadaye tu. Go to the bank. I'm so sorry, but napatia na hii ni ya wife. Siwezi washow hii part juu hii ni bank information yake, but hii ni ile receipt ya bank. Naweza show kidogo, naona bank yake ni US Bank. Naona US Bank. Ndio hii US Bank. Sawa. Siwezi washow information juu ni account information yake. Hii ni ile receipt ya withdraw. So go to the bank. Sawa, huyu ni wife. Okay, withdraw $100, 200, 300, 400. Oh, isn't 20. Oh my goodness. Whatever she withdrew. Hii ni 20, nimesahau. So it's okay, ni hivi. Go to the bank. 100, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, $900, sawa? Hii $900, sawa? Cash kando. 1 2, $1,000, sawa? Hii ni ali withdraw, by the way. This is exactly what she did. One cash, sawa? So hii ni cash, ame withdraw cash. Siwezi washow information. Hii ni private, hii ni account number yake na kila kitu. Alafu akabring nyingine ndio hii. Hizi ni extra. Hii ni ya mtoi, hii ni $2 ya mtoi, ile $2. Hizi ni ma change whatever figure alichukua, whatever percentage alitoa ndio hiyo cash. So what happens when you get cash? Cash, uko na cash at hand, sawa? Me mix mix, by the way, 10 10, 1, niko na do mix, so ndado baadaye. So when you withdraw cash like this kwa bank, open sisahau. Anyway, withdraw cash kwa bank, uende kwa mall, what do you want to buy? A new T-shirt. Unaangalia, how much is the T-shirt? Oh, it's $10. Nafungua bahasha. Kwa $10 hapa, eh. Watu $10. Nalipa. Na buy T-shirt. Next store. I want shoes. How much are shoes? $100. Hiyo ni Air Jordans. Manua Air Jordans. You want, but the Air Jordans are very expensive. Mimi nasikuwa na Air Jordan, moga na Adidas. $100. Alafu useme what? So ukirudi kwa gari uhesabu pesa yako. Useme I'm missing 200. Unasikia uchungu. You get the point? Unasikia uchungu. Acha nikipie pesa wewe. Mseme mtania handa. Hii ni demonstration purposes, by the way. Hii ni 1000 something. Ni ya wife. I guarantee you, si do yangu, ni ya wife. So, hii ni bank yake ndio hiyo. Hii ni bahasha la kupatia kwa bank. So every time you withdraw cash and you spend cash, inauma, inauma. Why? Because you're losing money. No. So if you feel the pain of losing money, chances are hautakuwa irresponsible na income yako. But kuwa kinyangarika kama mimi sahii, useme how much are the shoes? Naona so gana Apple Pay, Apple Pay, Apple Pay liko hapa hivi. Kuna hii ni wallet yangu. Naweza show wallet yangu? Information. Ah, siwezi show. Naweza show kidogo. Ndio hiyo. Oops. Ah, hii insurance. Done. Hii ni insurance card. Sitaki kuwa too much information. Ah, ndio hiyo. Naona. Ni hizi kadi zangu za Apple, ni hizo kadi zangu zote. Kuna hii kadi ya US Bank, kuna hii Apple Pay, kuna hii credit card ya Apple. So kuna 1 2, hizi ni credit cards, by the way. So what do you do? Naenda kwa phone hivi nanunua kitu, click, naendelea. Kadi ndio hiyo, pesa iko tayari. Dumb thing to do. Don't use your phone to pay for things that you want. Only pay for things that you need na phone. Kani kina kununua groceries. Jana na like make video groceries, by the way. Ni vile niko na feeling hizi kidogo. Sijui kama nitaipost, tutaona. I wish I never mentioned it. Mtanisumbua sahi. Anyway, nilimake video by groceries jana. So mtumia hii phone juu ni convenient. Ile click, una sababu na credit card tatu hapa ndani ziko listed. Moja ni ya business, ingine ni personal, alafu mbili ni za Apple. Na Apple, unajua Apple iko na kadi yake. Niko na credit card ya Apple na ile Apple Pay yangu directly. So Apple Pay ni cash from the account straight. So na four cards kwa simu. I don't even need physically. Simu nalipa na simu tu, click, nimemaliza. Hivyo hivyo. Never use that. Kwa nini? Hii hausikii uchungu. Cash. Ah, ni uchungu by the way. Una lose money, you're losing money. So your wife do withdraw cash. Ndio maana ame maintain hiyo ndio hivyo kila siku. Ame maintain hiyo toa cash. Hata mimi ile cashback yangu muitoa kwa cash. Cash hivi cash. You will never spend more money on you. But the moment unatumia credit card, I'm telling you, you will spend more than you banked for. Wase, hii video imeenda sana. Hata sijui ni how many minutes. Kuna saa utapenda hii, kuna saa utawatch yote. Hata sijui ni saa ngapi. Eh, inaenda sana. So kile nadu ni hivi. Wala wamefika hapa mwisho, kuna wase wamefika hapa mwisho. If this is your first time watching, don't be a stranger. Subscribe. Ndio next time ukiona video jue ni mimi naongea. Man Cave inarudi, by the way. DV inaisha kesho, si ndio? Eh, tumeanza hiyo story ya DV kabisa mpaka next year maybe. Ala basi sitakuwa na hiyo energy. Mazee nimefailia wase wengi hata sijui ni wangapi. Nilijipatia tu hiyo shughuli, by the way. Sababu I have to be a man of my actions. Hata niko na meeting moja ya fatherhood leo at 3. Tunaenda kwa park fulani. Kuna okay. Next kidogo kidogo tu. Kuna wale watu hawana wabuda, hawana, yani they don't have a father, wako kwa hizi ma foster homes. So hang out nao, tunakaa nao. You just spend a day with them. Hata tunaweza enda tuende kuwatch basketball pamoja. You pick two kids from the foster home, mnaenda nao game. Alafu mnarudi. I don't bring my kids yet sababu wako older kidogo.
My kids oldest yuko wife, but the wife alisuggest niende group, wife si mimi. So mseme ati, oh, wife alisema, "Albert, you need to go to that group because you have a daughter who you don't get to see." So ukikaa na hawa ile experience yao, utakuwa na ile positive attitude towards your daughter, kwa sababu kuna watu yoga very problematic juu hawajazoea kuwa na ile love, attention ya paro. So unapata even if ukimchukua tu mwende na yeye hata kwa mkanunue McDonald's, alafu mrudishe kwa hao yake, ama mwende kuwatch basketball, ama mwende mshoot ile American football, aitwaje, sita football tu, American football, mshoot ball kwa park, unasikia poa. Ama ni bring camera zangu tupige picha ni show how to be, wanasikia poa, unaona? It's like I'm giving my time to ni father, inaitwa father something. Steve Harvey yuko part of kitu hiyo, ni kitu the same Steve Harvey, because you Texas, something like that, something fatherhood whatever group. It's a good thing to do, ku give back to the community. Unajua, the more you give, the more you receive. Kumbuka hivyo. Ili kwa tu kama Q&A, hata sijui ni Q&A by the way, ama ni update, sijui naitaje, mtaniambia. Naweza change title anytime, but ni kama tu Q&A ku keep up na Man Cave. DV inaisha kesho, kama huja apply, too late. Kama ulinitumia information saa hii, man, niko busy leo, hata sijui kama naangalia anything leo, hata sijui. Nitajaribu ni sneak in, but sijui. I'm so busy today. So, kimaza hivi naenda hata sijui kama nataka kuipost before niende. Ndaenda niwache kipost alafu niishie kwa hiyo meeting. Hii labda mtaiona saa hii ni afternoon Kenya. Saa hii ni maybe usiku. 7 Kenya, 7, 8, hata sijui time. Tume fall back 1 hour by the way. Tume fall back 1 hour. Phenomenon moja strange for hapa America kwa daytime saving light. Nda explain this story baadaye juu nime mention. Ameenda muwatch video ya hata nimpige shout out, video yake ni nani? Nimesahau jina yake. Namjua lakini lazima ni confirm kabisa. Enda muwatch video ya nani? Wait, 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 wait. Ah, mazina take long mazee. Hizi ma comments zote bana. Nafikia kweli hiyo kitu. Lucy Mwangi USA. Lucy Mwangi USA. Alikuwa anafanya kazi KBC. So ongea tu kwa comments, sijai meet, sijai ongea na yeye. Nilimwatch for the first time live stream ya John Duty. John Duty nilifika naye by the way, sijai msikia. Ama kwa Ukraine war. Unajua alikuwa ni mtu wa Amre. Mazee hope ako John Duty bana, hebu ongea na wananchi bana. Acha kunyamaza hivyo. John Duty. Lucy Mwangi USA. Lucy Mwangi USA. Anaongea the same thing muongea. Vile I think anaongea Kizungu, but ni Kizungu ya Kenya, mtamuelewa. Akona mtamuelewa. Lucy Mwangi. Lucy Mwangi USA. Kumbuka hivyo. Enda muwatch. Anaongea mambo credit. Usiwatch mtu mmoja. Najua si watch kila mtu. Angalia perspective ndio ile kitu mimi na miss, mtu mwingine ata complete. Unaona kitu kama hiyo. Sawa basi, don't be a stranger. If you haven't already and you want to subscribe. Naweza appreciate ukilike video. Naweza appreciate even highly ukicomment. Hata kama uko na positive criticism ama negative criticism, kwa sababu hii life kama una comment na wewe si creator, you'll never know. Creator after hii video hivi, next video. No, hatunanga time ya kuangalia hii video. Ndio review kama na drive kesho ama kitu kama hiyo. Hii video nikisha post tu hivi nimemaliza. But because na edit lazima ni watch tena. But after hii video tu hivi na upload na sahau hiyo story to the next video. Hiyo ndio creator. So ukigive feedback, oh, it's highly appreciated. Kwa sababu at least nita improve next time. I won't make the same mistake. Mimi ni amateur. Nimeanza kitu this year by the way. Kama if I look like a professional, it's because I've been doing it for a while. But mimi ni amateur mbaya. I don't even get paid by YouTube. No, kama Ibra. Ibra ndio pioneer hii story. At least mimi najua hivyo. Yeye ndio kama pioneer ile mjua. Kwa watu najua yeye ndio pioneer. Of course labda kuna wengine wale mimi sijui na wajua maybe. Mtu ya kusubscribe kwa any Kenyan YouTube channel. Kwanza wale kwa diaspora. Kwa sababu I want to learn more things, expand hiyo nini. Sija meet wase bado. I don't really do the live stream thing yet. But, okay, na try to do live stream. Na nimeweza set up the other side ya studio. It's the studio, yeah. Hapa ni man cave. Na nimetry ku set up the other side. Mtaiona hiyo view, maybe the next video nafanyia huko. Hii video hii, unaona hii imeanza sasa, imemaliza huko. Hii video ya currency. Napiga picha ama ndaomba wife hii ndio yake ya cash ya kutumia this month. I gave her the idea, naambia tumia cash itakuwa easier ku limit budget yako. Hii video ni mrefu sana by the way. Ni tu ile ku Q&A catch up na wase. Mimi sikuwa na live stream, mupenda hii quality. Mtaniambia hii quality ni poa.
Live stream iko bado 1080 75, no. Trash. Ama nikido live stream na record bado mtakuwa na two versions. Anyway. Naweza do live stream pia. Sasa kwanza A10 mini, ndio hii A10 mini. Situmii sahi, ndio hiyo. A10 mini ndio hiyo. Hii ndio napatiana by the way. I'm giving up A10 mini. Oh boy, oh boy, oh boy. Najua msee jina lake ni nani? A10 mini ni boy wangu by the way, namjua for a while. Anajijua mwenyewe. Alafu pia mwaga na Rodecaster just in case. Ah, iko plugged in. Okay, let me unplug the Rodecaster. Rodecaster ndio hii. Msee wangu ndio Rodecaster. Sijaitumia bado. Iko tu hapa bado. Muitumia for audio. But inafaa ni kuna na track build office nyingine pale itakuwa na hii permanently iko tu nini. Rodecaster Pro. Ndio hii hapa. Nime unplug tu ndio niwashow demonstration purposes. Ina do job by the way. Nime unplug tu microphone. Situmii microphone, ndio natumia lavalier hii hapa. So inawaka ndio hiyo. Nilikuwa doing live stream sana 2020 ile time ya shutdown. I did a lot of live stream. So I have most of the things are live stream. But ubaya live stream ile bado quality si 4K, si ni 1080p. Inawaka bado. Nime unplug tu, ufai kudo hivyo by the way. Ni kama computer. So ndio imewaka, angalia. Unaona? Unaona ma colors. Sijui wapi, unaona color ndio hiyo. Ndio hiyo. Nime unplug tu, hata I don't know what I was thinking. Acha ni plug in back. Ndio hiyo baadaye. Moga na cover, ile dust cover. Unaona Rodecaster. Ndio hiyo. Na cover. Na hizi vitu hapa kwa nataka kumove ile saa nyingine niko na permanent ya live stream. So ndio hivyo wasema, nashukuru sana. Man Cave ingine najua mmemisi. Kuna wasa kama kwa channel juu ya Man Cave. That's why I have to do this. Ni every weekend by the way. Man Cave ni every weekend. Ukiona ime delay something imenishika by the way. Kama hiyo story ya kufailia wasee DV. Kulikuwa na wasee wengi hata sijui. Hata sijawatumia my email bado. Nafanya nikascan hizo documents natumia pole pole. Hata wale wali subscribe kwa Al Haul. Nimetumia tu watu wawili lunch. Kuna wengine kama 13 go to go. Natuma leo, natuma kama watu wawili leo pia ama watatu. Mtaziget tu.
Maisha States.
Najua nimeandika jina kila kitu.
Yo.
Hata wale extra ndafinyilia baadaye.
Maisha States.
But mtangoja kidogo juu niko nishakata hiyo list. Sawa, si. Shukuru sana. Thank you for watching. I'll see you next time. Peace. I'm out. Mic check 1 2, mic check 1 2. Mic check 1 2, mic check 1 2. Mic check 1 2, mic check 1 2. Microphone check 1 2, microphone check 1 2. Okay, here we go. Maisha States, take one.